Lakini kipekee sana, bila kuwa na maslahi yoyote, naomba nimpongeze sana engineer wa halmashauri. Jana tulianza ujenzi hapa wakati hakukuwa na mhandisi kabisa. Yaani jitihada tuliyofanya ili kuweza kupatikana yeye kwa kweli ilikuwa ni ya ziada. Nadhani katika majengo yote tuliyopitia mmeona kuna standard fulani ya ujenzi. Kipaji chake ni utaalamu wake, lakini pamoja na kusaidiwa na wengine, mimi naomba nisifiche hisia zangu, nimpongeze sana, lakini niwapongeze pia watu wa Suma JKT. Majengo kama hayo ukiona structure imesimama hivi, kwa kweli ni kazi kubwa ambayo imefanyika. Kwa hiyo kwa ujumla tunawapongeza sana kwa yale yaliyofanyika na waongeze spidi. Julai sio mbali, lakini pakiwa na vifaa na mafundi wakaongezeka na vibarua wakaongezeka, inawezekana kabisa. Mwezi Aprili, Mei, Juni, Julai ni miezi minne. Kwa miezi minne hapa ukimwaga nguvu kazi, hii kazi inakuwa imemalizika kabisa.
Kwa hiyo ukiwa ndani unaona ni kama vienge, lakini ni sehemu ambazo aliziweka design, nadhani zitabeba kama vitu kama maspika na shughuli nyingine, lakini kwa nje ni store ambazo zinatunza vitu vya kuja huku kwingine. Asante.
Kandarasi ambaye ni Suma JKT kushirikiana na mkurugenzi, muangalie namna ambayo naweza mkaongeza nguvu kazi ili jengo hili liende spidi kidogo. Ni la muda mrefu kidogo tofauti na lile la Mbulu, lakini linakwenda vizuri, ila linakwenda kwa nani kidogo sana. Kwa hiyo nafikiri kandarasi ulipokea na inaleta nani, inauliziwa muda mrefu sana. Ukienda huko kwenye vikao vingine, wabunge wanauliza mbona la muda mrefu liishi, tatizo ni nini? Suma JKT anashindwa.
Mwisho wa siku kazi itaenda nje ya ule muda uliokadiriwa, na kama alivyosema afisa wa serikali za mitaa kwamba ni shughuli ya muda mrefu kidogo, haitupi picha nzuri kama mkoa. Naomba jitihada zifanyike, muda mliotaja uwe ni kweli shughuli hii imekamilika. Cha msingi ni kuongeza manpower ili shughuli hii ikamilike kwa wakati, serikali iendelee kutupa imani kwa kusimamia miradi kwa weledi, lakini kutekeleza kwa wakati pia.